Pole na mchezo.
Tunashukuru mchezo umekuwa mzuri. Yes.
Mmeweza kupata matokeo ambayo pengine hayajafurahisha siku ya leo, matokeo ya suluhu ya bila kufungana na Mamelodi Sundowns. Pengine unafikiri ni kitu gani ambacho kimeiangusha timu yako siku ya leo?
Kiuzuri timu haijatuangusha, timu imecheza vizuri, tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo ndo mpira, mimi naona kwa timu yangu matokeo tuliyopata ni matokeo mazuri. Tuna nafasi ya kupambana na South Africa. Kwa hiyo
Walionekana kukosekana baadhi ya nyota wenu ambao kwa kipindi hichi cha karibuni wamekuwa msaada katika timu. Pacome na Yao Yao pia ni moja kati ya wachezaji ambao wamekosekana siku ya leo. Unafikiri pengine hiyo inaweza ikawa ndio sababu ya kufanya siku ya leo kushindwa kupata matokeo mazuri?
Kiasi chake kwa sababu timu ina wachezaji 30. Kwa hiyo mimi naona waliokuwepo wamefanya nafasi nzuri. Umeona Mkude ameperform vizuri, amecheza nafasi ya kiungo vizuri, wala hamna shida. Kwa hiyo mimi na imani kocha tuna nafasi. Kuna yao yao wameendelea kupumzika, mimi nafurahi kwa sababu wako injury, hatuwezi kulazimisha kucheza. Kwa hiyo mimi na imani kama watakuwa bado wazima, wataweza kutusaidia South Africa na tutapata matokeo. Hii mechi bado sisi tuna nafasi, sababu tunacheza bila pressure. Tukipata goli lolote sisi itatuvusha.
Waambie kazini kwao kuna kazi.
Mlionekana katika baadhi ya matukio mkiwa mnamlalamikia refari. Unafikiri kuna namna yote refari amechangia kuto kupata ushindi siku ya leo?
Ni kweli refa amekuwa upande wao kwa sababu mpira ni mchezo kugongana. Kila Yanga gola alikuwa anatoa yellow card kama ulikuwa unaona. Lakini haikuwa kwa Mamelodi. Kwa hiyo marefa nao imekuwa ni tatizo. Ukiangalia huyu refa masaa 48 kabla ya mechi amebadilishwa, alikuwa sio huyu. Kwa hiyo refa naye amekuwa kikwazo sana kwetu. Kwa hiyo ndio hivyo, ametoa kadi nyingi kwa Yanga, lakini nasema timu imefanya vizuri, nafasi tunayo. Japo wachambuzi wa Tanzania wengi wakasema tutafungwa 5, lakini wengi walikuwa wako upande wetu wachambuzi wa Tanzania. Lakini wameona timu imecheza vizuri. No Aucho, no Pacome, no Yao Yao Jeshi, lakini umeona timu imeperform pale vizuri. Kwa hiyo no doubt timu yetu bado nzuri, timu tuna nafasi. Mimi nawapa pongezi wachezaji, tuna nafasi ya kusonga mbele. Kwa sababu mpira una matokeo yake, ndio haya, draw na kushinda. Tumepata draw, no doubt. Kwa hiyo mimi nasema mechi la ufundi na hapa hongera kwa hilo.
Kiufundi sasa, pengine ni katika maeneo gani ambayo uliona timu yako siku ya leo haikuwa vizuri, haikucheza vizuri, ni katika maeneo gani?
Mimi sio kocha, lakini nasema timu yote imecheza vizuri. Mimi nawapa pongezi mechi la ufundi. Sasa hivi tunajipanga kuangalia mechi inayokuja. Na nafasi bado tunayo. Mpira unatoka bila bila, tuna Mamelodi wa kawaida kabisa, umeona hapa. Wamefanya sabu 8 hapa.
Wamebadilisha kikosi kizima.
Huyo Pita shule unayemsemea hajapiga shuti hata hili. Ameitwa kwenye mbao ndefu. Kwa hiyo mimi nasema Yanga timu nzuri, Yanga bingwa Tanzania, tukutane South Africa.
Kipi hasa ambacho sasa Mwalimu Gamondi aende kukifanya katika mchezo wa marudiano kwa namna ambavyo umetazama timu yako, na huenda katika mchezo huo wachezaji ambao wamekosekana leo watakuwepo?
Kocha ana maamuzi yake, kuna daktari wa timu. Kwa hiyo wale ambao hawakuwepo, kocha ana nafasi kama wataweza kutusaidia kule atawatumia. Hawezi kuwatumia, hayo ni maamuzi ya benchi la ufundi. Na mimi siwezi kusema eti kocha nimpangie. Mimi taaluma yangu sio kocha, mimi ni shabiki tu na mpenzi wa Yanga, naipenda Yanga. Kwa hiyo kocha ana maamuzi yake. Kama leo tulivyoona amempa nafasi pale Mngoni Mkude, amefanya shughuli pale Mkude, umeona leo akichafua vizuri kabisa. Old midfielder mzuri, amecheza vizuri. Kwa hiyo mimi naweza kusema tuendelea kuiombea timu yetu, tuna nafasi nyingine.
Tanzania inawakilishwa na timu mbili, Simba pamoja na Yanga. Simba jana aliweza kucheza na kwa bahati mbaya akapoteza mchezo wake. Pengine kwako unaziona nafasi ya timu za Tanzania kufanya vizuri katika hatua inayofuata?
Nafasi bado tunazo kwa sababu Simba kufunga goli moja, ndio maana kuna mpira una matokeo matatu: kushinda, draw na kufungwa. Simba bado nafasi anayo, goli moja, wale wenyewe wamejichokea wale. Kwa hata sisi nafasi tunayo. Timu zote za Tanzania nafasi tunayo, ni kumwomba Mwenyezi Mungu, mipango ya makocha zote timu mbili wanayo wao. Kwa mimi na imani timu moja ya Tanzania itaqualify nusu finali.
Ipi sasa hiyo ambayo wewe ukiangalia kwa namna unavyocheza?
Yanga Afrika.
Kwa nini?
Tunaenda kupata matokeo South Africa.
Kwa nini sio mnyama?
Kama tulivyowapiga wale hata Marumo walikuwa Kaizer Chiefs.
Marumo.
Kwa hiyo nao tutawapiga pale pale kwao. Amini hilo nakwambia.
Kipi hasa ambacho sasa leo kilishindwa kuwafunga Mamelodi, unaamini kwamba mkiwa South Africa mnaweza mkapata ushindi?
Wewe wenyewe umeona mpira tuliocheza, tumeprocess vizuri, tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Ndio mpira ulivyo. Ukikosea wote wanakuadhibu. Lakini mipango mingine ni ya kocha. Mimi nimekwambia sio kocha. Kwa hiyo lakini ninachosema timu yetu imecheza vizuri na pongeza benchi la ufundi, tumefanya kazi nzuri. Kila mchezaji amejituma, tumeona kwa nafasi yake kutafuta timu ushindi. Mimi sina lawama na benchi la ufundi wala timu. Ninachosema tunaiombea timu yetu dua, Tukutane South Africa tutapata matokeo.
Unasema huna lawama, lakini katika wakati tofauti tofauti mlionekana kipindi ambacho Aziz Ki na mpira akipokonywa, basi wananchi mnakuwa kama mbogo.
Wale sio wananchi. Nakupa mfano, mimi nimekaa na mashabiki wa Simba pale, mmoja akavaa jezi ya Liverpool, mwingine akavaa jezi Al Ahly, lakini uzalendo kawashinda, ile Solidarity Forever ikawashinda, wakawa wanyama, wakasema mpira usio pool table. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema refa kiukweli kuna maamuzi amefanya kwa sio sahihi, lakini naye ni binadamu. Sisi tunawaachia wao. Kama uliona kuna VAR alichezwa alikuwa Musonda yule, lakini alikataa kwenye kwenda VAR, akasema tuende kwenye black team black. Kwa hiyo mimi naweza kusema timu imecheza vizuri na wapongeza. Mimi nasema Yanga ina nafasi ya qualify. Mamelodi wenyewe nafasi wameiona. Hamna no doubt. Kocha anampongeza kwa mfumo aliokuja nao. Ndio wachezaji first 11 amekosekana Yao Yao, kakosekana Pacome, Dr. Aucho hayupo. Lakini umeona timu tumeperform vizuri, imecheza vizuri. Kwa hiyo wachezaji waliocheza kocha amewaamini na mfumo. Kwa hiyo naamini kocha akirudi kwenye uwanja za mazoezi atakuja na mbinu nzuri, basi tutaenda kupambana na South Africa vizuri na tutapata matokeo.
Bwana, nakushukuru sana.
Amina.